Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kwamba kila mmoja ana sababu ya kumwimbia Bwana. Sio kwamba tunaimba tu kwa hasara, tunaimba kwa sababu maalum, kwa maana tunakumbuka Mungu ametenda makuu. Wakati mwingine ametuvusha katika magonjwa, katika mateso, wakati mwingine ametubariki katika kazi na shughuli zetu. Ameonekana kama Mungu aliye mkombozi. Kwa sababu hizi na nyingine mno zinatuvuta kumwimbia na kumsifu Bwana. Mimi wakati nasoma chuo cha Biblia tulikuwa tunafundishwa masomo mengi, lakini tulifundishwa somo la muziki, somo la kuimba. Sio kuimbaimba tu kusipokuwa na utaratibu, kusipokuwa na mpangilio, bali kuimba kwa ustadi, kuimba kutoka rohoni, maana ni kama unaeleza haja mbele za Baba. Mwalimu wangu aliyenifundisha mimi akaniambia faida mojawapo ya kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Akaniambia faida kubwa sana ya kumwimbia Bwana, na wakati wowote usiache kumwimbia Bwana ili uone umuhimu na thamani ya kumwimbia Bwana. Faida ya kwanza kabisa, unapoimba katika roho na kweli, unaongeza maisha. Haleluya! Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama ulikuwa umebakisha miaka miwili, itaongezwa miaka 10 zaidi. Kama umebakisha siku 2, itakuwa siku 20 zaidi. Tena zitakuwa ni siku za furaha, siku za shangwe, siku za vigelegele. Haleluya! Kwa hiyo wapendwa, tumekuja kuongeza maisha mbele za Bwana, maana tunakuwa na moyo wa kuchangamka. Haleluya! Nyimbo faida yake ya pili, zinaponya magonjwa. Haleluya! Unapokuwa unajisikia maumivu ya rohoni, maumivu ya kukutana na chochote kinachokuumiza moyo, dawa yake ni wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo linakutesa, ukiingia katika chumba chako ukafungua Biblia yako ukasema, Mungu amenihurumia, pale tayari moyo unachangamka, ugonjwa unatoweka. Haleluya! Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuimbe kwa mioyo, tuimbe katika roho. Lakini faida ya mwisho kabisa ya kuimba ni kuandaa tiketi ya kuimba mbinguni pamoja na malaika. Haleluya! Huko mbinguni hakuna kazi nyingine, kazi ya huko ni kuimba, ni kumsifu Bwana, kuimba wimbo wa sifa, wimbo wa mwana-kondoo, wimbo wa ushindi, wimbo wa watakatifu, akizunguka kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Na tatu, tunapata tiketi ya kumwimbia Bwana kule mbinguni pamoja na malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Tuombe. Mungu wetu, tunaliweka tamasha hili la uimbaji mikononi mwako. Wakati mwingine tumeimba kama kelele mbele za uso wako. Nyimbo zetu hazina kibali mbele zako. Maisha yetu kama nyimbo na mahubiri yamekuwa kama kelele mbele zako. Pale tulipoimba tu kienyeji kama watu wanaotimiza sheria, kumbe Bwana unatupasa tukuimbie wewe katika roho na kweli. Siku ya leo ya tamasha hili la Kantate Domino, mjalie kila mmoja atakayeimba katika roho na kweli, umjalie kuimba katika ushindi, na hatimaye siku ya mwisho kama jinsi tulivyo tukakuimbie kule mbinguni pamoja na malaika, pamoja na watakatifu, tukizunguka kiti cha enzi. Utukufu na wewe, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa wimbo pamoja na neno, nitangaze kwamba tamasha letu la kumsifu Mungu Kantate Domino Mwaka huu 2021, siku ya tarehe 2 tuliyopata kibali kutoka kwa Bwana, tunalifungua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Basi niombe sasa, tushafungua rasmi, niombe nianze kuvikaribisha vile vikundi binafsi ambao wanaweza kuimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sasa naomba nimkaribishe kwenu Mama Elizabeth Kinyashi aje amsifu Mungu.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba kwa msaada wa Mungu. Ukisongwa na dunia, mwambie Baba Mungu akutumie Roho Mtakatifu. Ukisongwa na dunia, mwambie Baba Mungu akutumie Roho Mtakatifu. Kamba zote zikatwe zinazotufunga duniani, kamba zote zikatwe zinazotufunga duniani, tujengewe milima yenye mito mingi. Kila siku tujioshe tutakate, tujengewe milima yenye mito mingi. Kila siku tujioshe tutakate. Kwa watakatifu wote anawachukua na kuwavika mataji kichwani. Kwa watakatifu wote anawachukua na kuwavika mataji kichwani. Mioyo yao yachoka, midomo yao ya kuimbia Mungu. Mioyo yao yachoka, midomo yao ya kuimbia na kuwachukiza watakatifu wote. Wakishawishiwa naye Shetani. Kule juu mbinguni, utubu dhambi zako zote, ndio uingie mbinguni kwa Baba. Kule juu mbinguni, utubu dhambi zako zote, ndio uingie mbinguni kwa Baba. Utubu dhambi zako ili uingie mbinguni. Utubu dhambi zako ili uingie mbinguni kwa Baba.
Haya, wakati Angaza anajiandaa, niombe Mama Elizabeth Yohana aje atupe wimbo wakati Angaza anatafuta jinsi ya kuangaza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuimba wimbo wa Kisambaa. Naimba katika jina la Mungu. Unu ni mushikwa watupe Mulungu
Hii ni siku nzuri kabisa ya kumtukuza Mungu. Sasa nikaribishe Angaza.
Taimba wimbo unasema lina nguvu jina lako. Hakika jina la Yesu lina nguvu. Kila tunapolitaja linatushindia, lakini pia linatupa nuru na mwanga tunapotembea katika maisha.
Nimkaribishe Monica Shangali ili naye aje atupe wimbo. Karibu Monica Shangali. Wakati huo niombe Isaac Emmanuel naye ajiandae baada ya kutoka Shangali.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaimba wimbo wa Angel Benard, Nikumbushe. Anayeufahamu anakaribisha nisaidie.
Nikaribishe wakati huyu anajiandaa, nikaribishe Elias Mrita aje atupe wimbo. Karibu. Wakati anaandaa, basi tukomboe wakati, kuna vikundi vingi sana.
Kwenye tafsiri Utakuwa na mafungu mawili, lakini utakuwa na mafungu manne. Alafu utamalizia na wimbo wa Kipare. Wapare wewe.
Asante sana, asante sana kwa wimbo wa Kibudu, asante sana.
Namalizia wimbo wa Kipare.
Nafasi ni mwimbe Sifuni, karibuni.
Wanajiandaa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ni miongoni mwa kwaya ya Uinjilisti kutoka Duga, lakini mimi niko huko kwa majukumu mengine. Kwa hiyo nitaimba nyimbo ya kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe Tanga School waweze kufika. Wakati huo sasa Sunday School wanajipanga kuja kumtukuza Mungu.
Yesu akasema.
Sunday School. Baada ya Sunday School, kina mama mnakuja sasa kufanya mambo yenu hapa. Baada ya hapo, tarumbeta nao wataka wameonyesha kidogo ya mwisho, basi mtaona.
Asifiwe kwa jina la Baba na Mwana. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina la Baba. Bwana asifiwe. Kwa jina la Baba. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba.
Watu washangilie watoto wanapotoka. Haya, tunaomba.
Umetuchagua na